Mara nyingi sana tunashauriwa kuridhika na tulichonacho, kuridhika na tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mfupi basi ridhika na ufupi, kama ni mrefu ridhika na urefu, lakini pia kama ni mweusi ridhika na weusi. Usifanye jambo lolote ambalo litaweza kubadilisha mwonekano wako asili ambao Mwenyezi Mungu alikujalia. Lakini mwaka huu tumeshuhudia vitu mbalimbali kutoka kwa mastaa wetu na watu mbalimbali ambao tunawafahamu wa karibu kabisa wakijaribu kujibadilisha kwa namna moja au nyingine ili waweze kuwa na mvuto zaidi, ili waweze kuwa na mwonekano mzuri zaidi. Na hii tumeiona moja kwa moja. Kwa mfano kupitia mtandao wa Instagram kuna mastaa mbalimbali ambao tunawafuatilia na inasemekana kwamba wamebadilisha mionekano yao. Na kati ya listi ya watu ambao wanafahamika sana katika hilo jambo kuna Hamisa Mobetto. Inasemekana kwamba amefanya surgery kwa issue nzima ya hips pamoja na makalio ili aweze kuwa na muonekano mzuri kabisa. Lakini pia ukija kwa Tanasha Donna, inasemekana mwaka huu mwanzoni kabisa alienda Nigeria kwa ajili ya kufanya surgery na kuwa na muonekano mzuri wa makalio. Of course ukitazama picha pamoja na video mbalimbali za zamani za Tanasha Donna utagundua kwamba kuna kitu ambacho Tanasha amekifanya sasa hivi na kimebadilisha complete kabisa muonekano wake. Sasa hivi Tanasha ana muonekano mzuri kabisa, na hivi karibuni kuna story kubwa kabisa ambayo iliweza kuenea kuhusiana na Masha Love kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya surgery ya matiti. Lakini hii story ilikuwa haina uhakika zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona mabadiliko yoyote ambayo Masha Love anayo mpaka sasa hivi, anaonekana ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini story kubwa kabisa ambayo imenileta siku ya leo ni kuhusiana na issue nzima ambayo Muna Love amefanya. Of course kwa wale wote ambao tunamjua Muna Love ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, mara nyingi sana anazunguka nchi mbalimbali, lakini huu mwaka alienda nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya surgery na kujibadilisha muonekano wake. Kwanza kabisa amefanya surgery zaidi ya mbili. Surgery ya kwanza ilionekana kwamba amefanya surgery na kuweka dimpo, aweze kuwa na dimpo bandia. Anasema ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana, ni kitu ambacho alikuwa anahitaji sana katika maisha yake kuwa na dimpo, na hatimaye akafanikiwa. Ilikuwa ni mwezi wa saba hivi, mwezi wa saba wa nane. Basi akafanya surgery ya dimpo na mwishoni ikaenda vizuri kabisa, kulikuwa hakuna shida yoyote kabisa, na akarudi Tanzania. Aliporudi Tanzania kazi yake ilikuwa ni moja tu, kulifanya dimpo lake liweze kuonekana kupitia video mbalimbali ambazo alikuwa anajirekodi Muna Love. Hizo video ndizo ambazo watu wengi wakaanza kumsifia kwamba okay, umependeza sana na hilo dimpo na vitu kama hivyo. Kuna mastaa mbalimbali ambao walikuwa wanamsifia Muna Love akiwepo Wema Sepetu, lakini pia akiwepo Jacqueline Wolper. Ukiachana na hivyo, Muna Love sifa zikazidi moja kwa moja, karudi tena Uturuki na ikasemekana kwamba ameenda kufanya surgery nyingine, na hii surgery ilikuwa ni surgery ya mdomo ili aweze kuwa na lips nzuri kabisa, aweze kuwa na lips denda. Of course ukitazama mdomo wa Muna Love upo tofauti kabisa, zamani ulikuwa ni upo vile, na sasa hivi baada ya surgery mdomo wake ukawa vizuri kabisa na akawa na lips denda. Hili ni jambo ambalo huenda si Muna Love tu, huenda ni wanawake wengi sana wanatamani kuwa na muonekano huo na dimpo nzuri na vitu kama hivyo. Lakini asubuhi hii tumepata taarifa kwamba hali ya Muna Love si nzuri kabisa kwa sasa hivi kutokana na hizo surgery ambazo amezifanya. Kuna taarifa ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea zinasema sasa hivi Muna Love hayupo vizuri na yupo hospitali. Hii yote ni kutokana na surgery, baadhi ya surgery ambazo amezifanya kutokwenda sawa. Na of course kupitia ukurasa wa Instagram wa Muna Love amekuwa akiposti maneno ya Mungu sana. Kuanzia mwezi wa 10 tarehe 23 Oktoba amekuwa akipunguza kuposti posti zake mwenyewe. Ameposti maneno mengi sana ambayo yanamhusu Mungu. Watu wanasema nini kinaendelea kati ya nini kinaendelea katika maisha ya Muna Love, kwa sababu amekuwa ni mtu wa tofauti ghafla. Amekuwa ni mtu ambaye amepunguza kuposti, nini kinaendelea, au huenda hali yake inazidi kuwa mbaya. Watu wanasema basi tuzidi kumwombea ili aweze kupona haraka zaidi, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaendelea na kutoa ushauri na kusema kwamba dada zetu itabidi turidhike na maumbile ambayo tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, Turidhike na chochote ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa sababu kuna wengine wanatamani kile kitu sisi ambacho tunacho, lakini hatujui wala hatukithamini kile kitu ambacho tunacho, kwa sababu tunajichukia jinsi tulivyo. Hivyo watu mbalimbali wamejitokeza na kumshauri Muna Love, lakini pia wengine wanazidi kumwombea kwa hii taarifa ya kusema kwamba sasa hivi huenda hali yake si nzuri, na hii yote ni kutokana na surgery ambazo amezifanya previously. Basi moja kwa moja ni kuombe hapo chini uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Muna Love kuwa hoi hospitali na kutokuwa na hali nzuri kabisa kutokana na hizi surgery ambazo amezifanya hivi karibuni. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali za kila siku. Cha muhimu zaidi, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.